Infection kwa mama inatokezea sana sana, anakuwa anasikia homa, unaona, anasikia tumbo linamuuma, saa nyingine kunatoka uchafu ambao una harufu kali, unaona.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hizi ni some of the dalili ambazo zinaonyesha kama kuna infection. Kuuma kwenyewe huku ni kule ambapo wajua ukishamaliza ile 24 hours, ile hata ukibofa tumbo huwa husikii, yani utasikia uchungu, lakini si ile uchungu ambao kama kidonda.
Mhm. Uchungu na
Unaona, yeye ukimgusa tu hivyo huwa hataki kabisa umguse.
maanake ndio maana huwa twapewa maflajin kuweza kula mapanadoli hizi.
Yes. Yes.
Mhm.
Kwa sababu kuna infection zingine, kulikuwa kuna infection zamani inaitwa pelvic septic thrombophlebitis.
Mhm.
Ugonjwa ulikuwa uko very common, sasa hii umepotea kabisa kulingana na zile dawa ambazo mama wanapatiwa.
Watu wanapewa. Okay.
Lakini huu ulikuwa very common back in 70s and 60s ambao mama alikuwa anapoteza umri wao sana.
Mm.
Lakini kwa hivi sasa kidogo makali ya ugonjwa imepungua kwa sababu ya zile mama wanaweza kuidentify kwa mapema na inaweza ikatibika.
Mhm. Mm. Kutibiwa. Mm.
So inatokezea wakati gani?
Mhm.
Inaweza kutokea infection kwa sababu mama labda alikatika. Ile kukatika kwake ile kidonda kile kafanya infection, ikawa labda kama alivyoambiwa ajaribu ajinawe na maji ya chumvi, mama ikawa kidogo anaogopa, hakufanya.
Mhm. Mm.
Unaona, dawa fulani alipaka, aliambiwa atumie, hakutumia, inaweza kufanya infection.
Mhm. Mhm.
Jambo la pili ni ile sisi tukikata, ile pia ni kidonda, tukikata baadaye pale inafaa yule mama akishashonwa awe anapaka dawa, unaona. Nyingine ambayo inakuwa very common site of infection ni kama tulivyosema, kile kinyama, kipande cha nyama kilibaki kule ndani na ile mama hakujua.
Mm.
Kwa hivyo saa nyingine inaweza kuleta damu kama akavuja damu, saa nyingine haileti kuvuja damu, lakini mama anapata infection huko ndani.
Mhm.
Na ambao ni very common actually, the biggest infection ambayo yatokezea ya wamama ni wakati wa CS.
Mm.
So CS ni one of the biggest complications zake ni infection.
Okay.
So infection inaweza kutokezea katika inside kizazi, kule ndani kabisa, pale ambapo alikatwa, pale inaweza kutokezea.
Mm. Okay. Mhm.
Na hiyo ni mbaya zaidi kushinda ile ya juu. Mtu anaona ile ya juu imegap. Saa nyingine pale kwa juu pia inafanya infection na inaanza kutoa maji.
Mm.
Damu, maji, maji, kisha inatoa usaha.
Mm. Wengine ama usaa. Mm.
Baada ya usaha kisha baadaye inaanza kuachana. So inaweza ikaachana saa nyingine mpaka ikawa ni donda kubwa sana unaliona.
Mm. Subhanallah.
So hii ni some of the things ambazo zinatokezea ambazo ni infections caused.